Studio. Tukirejea Dar es Salaam, tunaambiwa shule ya msingi Msasani B iliyoko manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uzio kuzunguka shule hiyo iliyo katika eneo moja na shule ya msingi Msasani A, hali iliyoelezwa kuwa mbali na kuhatarisha usalama wa wanafunzi inachangia pia kukosekana kwa utulivu wakati wa vipindi kutokana na watu mbalimbali kupita wakati huo. Tupate taarifa zaidi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Mario Peter amebainisha hayo wakati wa hafla fupi ya shule hiyo kukabidhiwa rasmi na shirika la umeme Tanzania TANESCO msaada wa utandawazi wa nyaya za umeme wiring katika vyumba 18 shuleni hapo uliofanywa na shirika hilo kwa gharama ya shilingi milioni 10 ikiwa ni sehemu ya TANESCO kurejesha inachokipata kwa jamii. Kuhusu msaada huo, mwalimu mkuu huyo na baadhi ya wanafunzi wameeleza kufurahishwa na kupatiwa umeme shuleni ambao utasaidia katika maeneo mengi ya kitaaluma ikiwemo masomo ya TEHAMA na kujisomea nyakati za jioni.
Kwa hiyo shule zinaendelea kufaidi na huduma hii ya jamii ambayo sisi kama TANESCO tunaitoa. Kwa hiyo kuna hiyo ya shule hii ya msingi ya Msasani B tumeweza kuwafanyia wiring kwa maana kutandaza nyaya kwenye hivyo vyumba 18. Lakini kuna hiyo shule ya Ubungo ambayo tuliweza kuwapelekea huduma kama hii, lakini pia kuna shule ambayo iko Kisarawe tuliweza kupeleka madawati 100.
Kwetu kweli imekuwa ni furaha kubwa, naamini utaturahisishia sana sasa zaidi. Kwanza usiku walimu wale ambao watakuwa hapa karibu wataweza pia kufanya maandalizi ya masomo ya kufundisha kesho, hata wakati wa usiku, kwa sababu kuna umeme.
Na wakati huo hata walimu vile vile ninaamini sasa itawahamasisha wao wenyewe kuandaa masomo yao kwa ajili ya ufundishaji wa kutumia nini, kwa sababu umeme wanao, tunaamini wana kompyuta wanazo. Sasa na sisi kama manispaa nafikiri tutajitahidi zaidi, yani labda kuboresha, wakati mwingine labda kuweka tuongeze labda lab ya nini ya kompyuta yani.
Naitwa Agatha Vincent natokea shule ya msingi Msasani B. Kwa mimi maneno yangu mimi nashukuru kwa kutusambazia umeme, maana tulikuwa zamani tulikuwa hatuna umeme na tulikuwa tunapata shida katika somo la TEHAMA. Na tunashukuru sana TANESCO, msitupe umeme tu shule moja, endeleeni kusambaza umeme shule mbalimbali ili sisi tupate kuelimika juu ya somo la TEHAMA.
Katika hatua nyingine, shirika la umeme nchini TANESCO limesema ukatikaji wa umeme utaisha katikati ya mwezi wa 10 au mwishoni mwa mwezi huo mwaka huu kufuatia kuwashwa kwa mitambo yake yote ya kuzalisha umeme wa gesi Ubungo, Dar es Salaam.
Kwa hiyo wateja wetu waendelee kutuvumilia, bado kuna upungufu kwenye baadhi ya mikoa, na sababu ni hiyo kwamba tumeanza kuwasha mitambo ya gesi lakini hatujaiwasha yote kwa pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.